Amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Ile magari inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Tena ni ajabu kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu umetuwezesha. Hallelujah.
Msalimie mwenzako aliye pembeni yako, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Msalimie vizuri, tujuane kidogo leo. Sema amen. Sema amina tena.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Leo utamuona Mungu kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema leo utamuona Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Narudia tena, leo utamuona Mungu kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amin, amen, amen, amen.
Amina, amina, amina.
Mama Nabii Lufingo, tupungie mkono kidogo, simama. Simama mama.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Leo kuna upako sana. Haleluya.
Amina, Apostle.
Lakini pia nimetembelewa na mtumishi wa Mungu Mwangekele.
Amina.
Mwangekele.
Amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu. Simama na mama. Simama na mama.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nimefurahi sana kuwaona. Yuko kule Chanika. Haleluya.
Amen.
Yuko Chanika. Imempendeza Mungu leo kuwepo pamoja nasi siku ya leo. Lakini nimeona watumishi wa Mungu wengine ishawasalimia, Sebastiani, Kasunga, Gwayemba. Basi kwa pamoja tuwapigie makofi.
Amina.
Lakini nimefurahi kukuona wewe sana sana tena sana.
Amen.
Nimefurahi kukuona sana sana. Nimefurahi kumuona binti yangu pale. Mungu akubariki sana. Ningeomba leo siwahi mapema kuondoka. Haleluya.
Amen.
Umenibariki sana, lakini mmenibariki wote mlioimba. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kesho nitawahi mapema ili nishiriki na mimi nyimbo mnapoimba na mimi nibarikiwe. Haleluya.
Amina.
Wangapi kesho natamani niwahi mapema?
Amen.
Kesho nitawahi mapema kabisa. Haleluya.
Amina, Apostle.
Tumeona Mungu akiwaponya watu, akiwahudumia watu, akiwafungua watu, na na imani hata leo atakufungua.
Amen. Amina.
Kwa tujifunze na Bible kwa kifupi. Leo ni siku ya ukombozi wa mtu. Sema ukombozi wa mtu.
Ukombozi wa mtu.
Napozungumzia ukombozi ni kufunguliwa, kuponywa na kuwekwa huru. Haleluya.
Amen.
Kama ulikuwa kwenye mikono ya adui unatolewa.
Amina.
Lakini nitafundisha kwa kifupi sana. Amen.
Amen.
Maana tuna kazi kubwa. Sema tuna kazi kubwa.
Tuna kazi kubwa.
Sema tena tuna kazi kubwa.
Tuna kazi kubwa.
Hatuwezi kumkomboa mtu bila kumjua mtu ni nani.
Amen.
Kwanza lazima tumjue huyu mtu ni nani ndio kukombolewa.
Amina, Apostle.
Ndio itakuwa rahisi kumfungua, itakuwa rahisi kufunguliwa.
Amen.
Pasipo kujua mtu huyu ni nani, sio rahisi kumpa uzima.
Amen.
Uzima Mungu amenipatia. Amen.
Ndio, Apostle.
Si kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni lugha ngumu sana ukiwaambia mtu uzima Mungu amenipatia kwa ajili yako.
Ndio.
Mwingine anasema mchungaji mbona anajiinua? Amen.
Amen.
Kwa nini hajapata elimu? Sasa ninapofundisha uwe makini ili usiwe miongoni mwao wale wanaopinga nguvu za Mungu.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina, Apostle.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Leo Mungu amenipatia mafuta mabichi kwa ajili yako.
Amina.
Hautakuwa vile ambavyo ulikuwa kwa jina la Yesu.
Amina, Apostle.
Sema amina, amina, amina.
Amina, amina, amina.
Lazima kwanza tumjue huyu mtu ni nani.
Amen.
Nitakufundisha kwa kifupi
Amina.
ili tutakapoendelea uzima ponyaji uwe ndani ya uwezo wako.
Amen.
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 Mungu anaweza kuletea uzima lakini usiopokea kwa sababu hujajijua wewe ni nani.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ninapozungumzia mtu, ninazungumza mtu katika mwili.
Ndio.
Sema katika mwili.
Katika mwili.
Yaani mtu hawezi kukamilika bila mwili.
Amina.
Na ninaposema mwili, manake ni udongo.
Ndio.
Sema udongo.
Udongo.
Ndani ya mtu unaitwa udongo.
Ndio Apostle. Amina.
Awe waziri mkuu, awe rais, awe nabii, mtume, mchungaji, askofu, ndani yake kuna udongo unaitwa mwili.
Ndio. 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 Amina. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa huyo mtu hawezi kukamilika, hawezi kuitwa ni mtu kama akibaki tu na mwili pasipo kitu kinachoitwa mimi ni roho.
Ndio. Ndio. Amina. Amen.
Sema mimi ni roho.
Mimi ni roho.
Sema amen.
Amen.
Huyo mtu tena anaitwa ni roho.
Amen.
Hatuzungumzie watu wawili hapo, tunamzungumzia mtu mmoja, lakini ambaye huyo mtu anaitwa mwili, anaitwa roho, na ya tatu anaitwa mimi nafsi.
Ndio. Amina. Ndio. Amen. Amina. Amina.
Sema amina kama umeelewa vizuri.
Amina.
Hatuwazungumzii watu watatu tofauti hapo, tunamzungumzia mtu mmoja aliyekamilishwa na vitu vitatu, ambapo hawezi kuitwa mtu aliye hai pasipo ndani yake kuwa na roho, kuwa na nafsi, kuwa na mwili.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Amina. Ndio. Amen. Amen.
Nisikize vizuri, sema amen.
Amina. Amen.
Kwa nini mwanadamu anafungwa wakati ndani yake kuna roho ambayo Mungu aliiweka iliyotoka juu mbinguni ili muwezeshe huyu mwanadamu kuishi, kujua yaliyo mema, ili huyu mwanadamu awe na afya njema, ili mwanadamu awe na utashi, awe na uelewa, awe na nguvu ya utendaji kazi, aweze kusababisha matokeo, aweze kutawala, aweze kumiliki, aweze kutiisha, aweze kuzaa.
Ndio. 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 Amen. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Amen. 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 Amen.
Kwa nini huyu mwanadamu amekosa vyote hivyo?
Ndio Apostle.
Ndio tutajua wai mwanadamu huyu aliyeumbwa na Mungu, huyu mtu huyu aliyeumbwa na nani?
Amina. Na Mungu.
Na Mungu, ndani yake kuna magonjwa. Kwa nini?
Ndio.
Kwa nini huyu mtu aliyeumbwa na Mungu anasumbuliwa na nguvu za giza?
Ndio. Jesus.
Kwa nini huyu mtu aliyeumbwa na Mungu anavuta bangi, anakunywa pombe, ni mshirikina?
Ndio Apostle. Naam. Jesus. Ndio. Ndio.
Kwa nini huyu mtu anatengwa na jamii wakati Mungu aliweka kibali ndani yake?
Amen. Amen.
Kwa nini huyu mtu anajikuta ana hasira ndani yake?
Jesus.
Kwa nini? Umewahi kuuliza swali kama hilo?
Hapana.
Kwa nini anapata shida? Kuna shida ndani yake, kuna kitu kingine kimeingia ndani ya mwili, kwa sababu mwili huu aliyekuumbia mwanadamu ni nyumba
Amen. Amina. Ndio Apostle. Ndio Apostle. Amina.
ambayo Mungu aliiumba ili mwanadamu aje akae ndani ya nyumba, ili mtu aje akae ndani ya nyumba, ambapo pasipo hiyo nyumba mwanadamu naye angekuwa roho kama Mungu alivyo roho.
Ndio. Amina. Amen. Amina Apostle.
Hapo ndio nilianza tofautisha mtu na Mungu, kwa sababu mtu tayari ana ile nyumba inaitwa mimi udongo, anaitwa mimi mwili, ambapo huu mwili hauwezi ukafungwa.
Amina. Amen. Ndio Apostle.
Huyo mtu hawezi akarogwa, hawezi akafungwa pasipo mwili.
Ndio Apostle. Ndio Apostle. Amina.
Ukimwona mtu anaumwa ni mwili umekuwa na shida.
Ndio Apostle. Ndio.
Ukimwona mtu anateseka ni mwili umeleta tatizo.
Ndio Apostle. Amen. Amina.
Ukimwona mtu anafanya mambo yasiyompendeza Mungu ni mwili,
Ndio. Amina Apostle.
kwa sababu roho haiwezi kufungwa pasipo mwili,
Amina.
nafsi haiwezi kufungwa pasipo mwili.
Ndio Apostle.
Ili mwanadamu afungwe ni pale ambapo nafsi yake iko mwilini.
Naam Apostle. Ndio. Ndio. Amina.
Napozungumzia nafsi, ndani ya nafsi kuna kitu tunakiita dhamira ya mtu au dhamiri ya mtu.
Ndio. Ndio. Amina.
Inapoelekea kwenye mambo ya mwilini, ndipo huyo mwanadamu Ana uwezo wa kufungwa vile ambavyo adui amekusudia kumfunga.
Yes. Ndio. Amina. Amina Apostle.
Mwingine anaweza kufungwa asizae, mwingine anaweza kufungwa asiolewe, mwingine anaweza kufungwa akawa na magonjwa.
Ndio. Ndio. Amina.
Kuna magonjwa mengine ni ya kutengeneza ambayo yamesababishwa na matokeo ya dhamira ya mtu iliyoelekea mwilini baada ya kuelekea rohoni.
Amina Apostle. Amina Apostle.
Ninaposema dhamiri, nazungumzia nia ya mtu ya ndani, kusudi la mtu, lengo la mtu liko wapi?
Ndio. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Amevipa kipaumbele vitu gani?
Ndio Apostle.
Vitu gani vimevipa kipaumbele kwenye maisha yako?
Jesus.
Vitu gani vimeshikilia maisha yako? Kwa nini Mungu anaruhusu ufungwe kupitia mwili?
Ndio Apostle.
Kwa sababu ni kanuni aliyoiumba.
Amina.
Mungu aliumba udongo, asili yake ni kufa, asili yake ni mauti.
Ndio. Amina. Amen.
Sema amen.
Amen.
Udongo unaweza kupanda chochote.
Ndio. Ndio Apostle.
Ndio maana watumishi tunaposema leo utaponywa, sio kwamba tunabahatisha, kwa sababu tuna elimu hiyo ya kiroho, tunajua kanuni za kiroho kwamba kama umeweza kupanda ukimwi, sisi tunaweza kuondoa ukimwi, tukapanda afya njema.
Ndio. Amina. Amina. Amen. Ndio. Amina. Amen.
Simenielewa vizuri?
Amina Apostle.
Nisikize vizuri.
Amen.
Ndani yako adui anaweza akapanda chochote anachopenda akipande ndani yako.
Ndio Apostle. Jesus name.
Akiamua pande, wewe unalialia tu, anaweza kufanya hivi kwa sababu wewe ni shamba.
Ndio. Jesus name.
Na ili afanye hivi ni pale ambapo unaenda mwilini baada ya rohoni, kwa sababu nafsi ya mtu haiwezi kufungwa pasipo mwili.
Yes. Jesus name. Ndio. Ndio. Amina Apostle.
Ili nafsi yako, moyo wako ufungwe, uwe na malazi, ushikiliwe kuzimu, ni pale ambapo hiyo nafsi imeenda mwilini.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Amina Apostle.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakimbie mbele watu watatu, waje hapa juu. Haraka, watu watatu. Kimbia mbele. Watumishi wa Bwana, fanya haraka. Kuna tena kazi. Kimbia mbio. Wewe umechelewa, wewe shuka, rudi, anakuja huyu. Huyu amekuwa mjanja, wewe umechelewa.
Amina.
Mpige makofi huyu.
Amina.
Leo wewe utaponya vizuri sana.
Jesus.
Haleluya.
Amen.
Naomba wote mwe makini.
Amina Apostle.
Hii ni elimu ambayo unapewa bure.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Inahitaji tu utii.
Ndio Apostle.
Inahitaji tu unyenyekevu.
Amina.
Nisikize vizuri.
Ndio Apostle.
Huyo unaitwa mwili.
Amen.
Huyo unaitwa roho.
Amina.
Huyo unaitwa nafsi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sasa unauona ni mwili, lakini ndani ya mwili kuna kitu kinaitwa roho, kuna kitu kinaitwa nafsi.
Ndio Apostle. Ndio. Amina. Amen.
Umesikia vizuri?
Amina Apostle.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Huyo ndiye mtu mmoja.
Amina Apostle.
Hapa hawa wako ndani ya huyu mtu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa huyu ni moyo, ni nafsi, na huyu ni roho ambaye yeye ametoka mbinguni.
Amina. Amina Apostle.
Pindi Mungu alipofinyanga mwili, Mungu aliruhusu pumzi.
Ndio. Amina.
Sema amen.
Amen.
Ikaingia ndani ya mwili, ikawa nafsi hai.
Amina. Amen.
Namna gani sasa adui anakufunga?
Ndio Apostle.
Halo?
Amen.
Huyu nafsi, huyu moyo. Moyo huyu. Umesikia huyu nafsi?
Amen.
Ndani ya huyu nafsi Mungu ameweka utashi.
Amina.
Amen.
Amen.
Ameweka uelewa.
Amina.
Ameweka nia.
Amen.
Ameweka utambuzi.
Amen.
Ameweka matendo.
Amina.
Umu. Simeelewa vizuri?
Amina Apostle.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Sasa huyu nafsi ambaye yupo katikati ni kama yupo neutral.
Ndio Apostle. Ndio Apostle.
Kwa nini ambao mnasoma physics mtaelewa kuna kitu kinaitwa egemeo, jitihada na nini na mzigo.
Amina. Amina.
Sema amen.
Amina Apostle.
Mlienda shule kidogo, wananipata ninachosema?
Amen.
Sasa huyu anakuwa katikati, Kama uzito wa huyu umekuwa na nguvu mwilini, huyu mwanadamu anakuwa katika mwili.
Ndio. Amina Apostle.
Sema akija mwilini, kwa sababu mwili ndio kuna udongo, unakubali mbegu ile yoyote, iwe ni njema iwe ni mbaya, lakini ndani ya mwili hakuna mbegu iliyo njema, ni mbegu mbaya, kwa sababu yenyewe ni mauti, ni matendo ya mauti ambayo huyu nafsi akielekea mwilini, huyu mwanadamu kwa ujumla anakuwa ni nafsi iliyo mfu, sio iliyo hai.
Amen. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Amina. Amen. Amina. Amina. Ndio. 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 Amina.
Simepata vizuri?
Amina Apostle.
Labda nataka niachilie tu kwako, lakini Mungu ameniambia niwafundishe.
Amen. Amina Apostle.
Sema amen.
Amen.
Sasa huyu mwanadamu akija mwilini inafuatana sasa.
Ndio.
Huyu shetani ameamua kumpandia nini huyu nafsi
Ndio. Jesus.
kupitia mwili.
Jesus.
Anaweza akasema kuanzia leo usizae.
Jesus. Amen.
Mwingine anasema kuanzia leo usimiliki fedha.
Jesus.
Mwingine anasema kuanzia leo uwe na kiburi.
Jesus.
Unasema na kiburi, unasema kiburi ametoa wapi? Hapana, amevipa kipaumbele mambo ya mwilini badala ya rohoni.
Ndio. Amina Apostle.
Umemsikia anachosema?
Amen.
Sasa huyu mwanadamu akiwa mwilini ndipo tunaona magonjwa, halo, tunaona hasira, tunaona kiburi, wala kutokuwa na ibada.
Ndio. Hey. Amen. Ndio Apostle. Jesus.
Sababu mwili haupendi ibada, ndio kanuni yake.
Jesus.
Kwa sababu yeye unataka kutimiziwa matakwa yake, unataka kuridhishwa.
Amen. Amina Apostle. Amen.
Umesikia vizuri?
Amina.
Unakuta kijana alikuwa mzuri, mara ameanza tabia chafu.
Ndio. Jesus.
Unakuta mama alikuwa anaishi vizuri na baba, anaishi vizuri na mama, lakini maisha yamefanyaje?
Ndio.
Yamebadilika. Sio yeye, ni mwili.
Amen. Jesus.
Nafsi imeenda mwilini, kwa hii roho inakuwa haina nguvu.
Jesus. Amen.
Nisikize vizuri, anasema iamshe roho iliyolala ndani yangu, iliyolala ndani.
Amina Apostle. Ndani yako.
Hapa roho haina nguvu, hapa roho haina nini?
Ndani yako. Nguvu.
Nguvu. Akiwa anataka niombe usiku, kwa sababu mwilini kuna nguvu, haombi, analala kimya.
Amen.
Nataka nitoe sadaka, anajisikia moyo unaenda mbio, usitoe. Kwa nini? Nia yake ni ya mwilini.
Amen.
Kwa adui amepanda roho chafu. Halo, huyo ana jeuri, unasema hii jeuri ameitoa wapi huyu?
Amina.
Ni mwili. Sasa huyu nafsi akitoka mwilini, sema wewe, akianza kuyapa kipaumbele mambo ya rohoni, maanake dhamira yake ikielekea rohoni, huyu mwanadamu anakuwa nafsi iliyo hai.
Amina. Amen. Ndio. Ndio. Amina.
Piga makofi kwa Bwana.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Hapa anaanza kuambiwa twende ibadani, twende ibadani.
Amen.
Sema amen.
Amina Apostle.
Sema amen.
Amina Apostle.
Atakiuzua yeye anacheka, atakitukanwa yeye anabariki, atakilaaniwa yeye anabariki, atakisukumwa yeye anajifuta, anasema Yesu anaweza.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Hapa ndo palipojaa upendo, kwa sababu hapa pametoka mbinguni, ndo asili yake.
Amina. Amina Apostle.
Asili yake sio udongo, asili yake ni roho ya Mungu iliingia.
Amina. Amina. Amina.
Kwa mwanadamu, adui akitaka kumfunga, akitaka kumloga, akitaka kumwangamiza, sema amen.
Amen.
Kwa sababu huyu mtu pamoja na mwili wake, sema amen, pamoja na nafsi yake na roho yake viko rohoni, vina connection na roho wa Mungu.
Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Huyu mwanadamu humlogi, utamtoa.
Jesus. Amina Apostle.
Kinachorogeka ni mwili, kinachopandiwa mbaya ni mwili. Hapa nikupe siri moja, wala hapa mwilini hapa usifikiri kama kinachokubali kupanda mbegu ni udongo tu, hata mwili unaweza kukubali mbegu.
Ndio. Amen.
Umesikia vizuri?
Amen.
Unaweza kupanda nundu, umesikia vizuri?
Amina.
Unaweza kupanda uvimbe, unaweza kupanda hadi tembele.
Amen. Amina Apostle. Jesus.
Si nikisema chochote kile kwa nia ya kupandia, unapandiwa kwa sababu ulikuwa umelala.
Amina. Ndio. Amina Apostle.
Ulilala.
Amen.
Ulilala wapi? Ulilalia mwilini.
Jesus.
Ulivyolala mwilini, adui alikuja kupandia pale ambapo
Ndio.
Kanisani, wewe huna haja na ibada, wenzako wanaenda kwenye kongamano, wewe unaenda kongamano, wenzako wanajitoa kanisani, wewe hauna habari ya kutoa. Ndipo adui akasema, "Wewe umelala, ninakupandia hasira."
Jesus.
Kwa ndoto mwanaume amekuja namchukia bila sababu, si mpo hapa?
Kabisa, Apostle.
Akiona akisafiri unaanza kutabasamu, Nimemisi tena.
Jesus.
Baby, akirudi una hasira naye.
Jesus.
Nani amefanya hivyo? Ni nguvu za giza baada ya kuingia mwilini. Leo lazima utoke mwilini kwa jina la Yesu. Lazima ukae rohoni kwa jina la Yesu.